Mratibu wa chama cha ACT Wazalendo kanda ya Pemba, Saidi Ali Mbaruk, ametaka jamii kuendeleza vijana katika suala la elimu ili kupata wataalamu katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Mratibu huyo ameyasema hayo huko skuli ya msingi Simai iliyopo wilaya Micheweni Pemba katika hafla ya kuwakabidhi zawadi wanafunzi wa jimbo la Wingwi waliofaulu michipuo. Amesema elimu ndo mkombozi mkubwa kwa vijana.
Hakuna jambo la maana sana kama kuwekeza katika maendeleo ya wanafunzi. Elimu ndiyo mfunguo wa kila jambo. Katika ulimwengu wa leo, elimu, elimu, elimu. Tusijidanganye, tuwekeze vyovyote katika mwingine. Kama huna elimu, msingi utamalizika. Hata kama unataka kufanya biashara, msomeshe kijana kwanza afikie chuo kikuu, halafu mwambie kama hutaki kazi, fanya biashara. Utamwona kijana anavyotumia elimu yake kukuza biashara na mtaji.
Mapema mwakilishi wa jimbo la Wingwi Kombo Mwinyi Shehe amesema hafla hiyo ya utoaji wa zawadi kwa wanafunzi hao ni utekelezaji wa ahadi alizoziweka wakati wa kampeni ya kuomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi wa jimbo lake.
Wazee wangu nadhani sote ni mashahidi. Wakati napita kuomba kura mnichague kuwa mwakilishi wenu, nilieleza bayana kuwa nitaendeleza elimu ndani ya jimbo langu la Wingwi. Nitaendeleza elimu kupitia skuli, hali kadhalika kupitia madrasa. Katika ahadi hizo pia niliahidi kama nitahakikisha wanafunzi wangu wote wanaopasi michipuo na wasaidia zawadi walau kupata sare. Alhamdulillah, nimeanza mwaka uliopita 2021, wanafunzi wote waliopasi michipuo 60 tuliwagaia sare. Taban jambo lile pamoja na mipango mingi mingine tuliyoifanya ilisaidia kufika hapa tulipo leo. Leo niwaambie vijana wangu, mmenivika nguo.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopokea zawadi hizo wametoa shukurani zao huku wakiahidi kufanya bidii zaidi ili kufaulu vizuri katika mitihani yao ijayo.
Kwa zawadi ambayo tumepatiwa, tunajivunia sana kwa kuwa na mwakilishi ambaye anatujali vyema na tunajivunia kwa hili.
Nafurahia kwa mwakilishi wetu wa jimbo la Wingwi kutupa zawadi hizi.
Nimefurahi sana kupewa zawadi na mwakilishi.
Jumla ya wanafunzi hao waliopokea zawadi ni 72 kutoka skuli nne za msingi za jimbo la Wingwi. Kati ya hao 7 ni vipawa maalum na 65 kufaulu michipuo. Nikiripoti mimi ni Fatma Hamadi wa Pena TV.